Kamati kuu ya ZOP na ni mratibu wa kugawa hii sadaka ambao kwa wale wenzetu wamefikwa na COVID. Kwa hiyo kwa niaba yangu na kwa niaba ya uongozi wa Zanzibar Outreach Program pamoja na uongozi wa Milele, nawashukuru wale wote ambao wameshiriki kamilifu katika kuendeleza msaada huu, na vile vile nawashukuru wale ambao kwa moyo mmoja wametusaidia katika kufanikisha na kutafuta utaratibu wa chote ambacho tumekipata na kuweza kuwapa wale walengwa. Na wito wangu kwa serikali na kwa jamii ni kwamba bado haya maradhi yangalipo katika taifa letu na dunia kwa jumla, na washauri hasa watu kwenye wawe stili bado wanavaa barakoa pale ambapo inabidi. Watu wazidi kupunguza misongamano hasa kwenye masoko, kwenye misikiti waendeleze kuswali kama ambavyo kwa mwongozo wa Wizara ya Afya na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetaka ifanye hivyo. Vile vile bado watu hasa vijana wanafanya michezo ukipita kwenye mitaa. Kwa hiyo bado wajaribu wasijichanganye, manake mtu mmoja wawili waendeleze, na bado elimu ya afya ya corona izidishwe kabisa maskulini, vioni, misikitini, kwenye maredio, kwenye magazeti na vyombo vyote vya habari, kama ambavyo kwa sasa hivi tunajitahidi kuelimisha jamii. Kwa maana hiyo naishukuru sana squad yote ambayo tumeshiriki kamilifu katika ugawaji huu. Asanteni sana.
Isa Muharami kutoka Milele Zanzibar Foundation, ni afisa miradi. Leo Milele Zanzibar Foundation pamoja na Zanzibar Outreach Program tulikuwa tuko katika shughuli za kutoa misaada kwa wenzetu waliopata majanga haya ya corona. Najua wamepatia kipindi kigumu sana, hali ya kiuchumi na shughuli zao kiufupi zilisimama. Hichi tulichojaliwa kidogo ndo tunawagaia, tunawasambazia chakula na vinginevyo, tunawafariji. Lakini pia nitoe wito kwa mashirika mengine, kwa wadhamini wengine wajitokeze kuweza kuwasaidia hawa ndugu zetu ili na wao waweze kupata faraja.
Wa ZOP na Milele kwa kipindi hichi kigumu, kwa kutufariji, tunashukuru sana. Allah atawalipa.
Changamoto gani ambazo umekutana nazo baada ya kupata mtihani wa mama yako kuugua maradhi haya?
Mama. Na changamoto zipo, mama si ndio mama yeye ndo anakuwa na
Changamoto zipo, maana ndo mama ndo mama ndo kila kitu. Maana yani nilikuwa naisikia tunamtenga, alikuwa akilia, lakini tulikuwa tunamfariji na nashukuru madaktari walikuwa wakimpa moyo.
Unaiambia jamii kutokana na maradhi haya?
jamii. Bado watu hawavai
Tahadhari.
Naambia bado wavae kwa sababu maradhi ni yapo, wasiseme kuwa hayapo.
barakoa.
Maradhi ni yapo na ni maradhi ni hatari. Mimi ninachoomba wajikinge.
Asante.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu namshukuru ZOP na Milele na uongozi wake kwa kutupatia misaada sisi watu tuliopata mitihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatuna cha kuwapeni isipokuwa Mwenyezi Mungu yeye ndo atakulipeni malipo haya, na tunaomba mzidi na imani muendelee hivi hivi.
Vipi unahisi kutoka utoke kwenye camp, hali ya nyumbani, watoto uliowaacha na masuala ya unyanyapaa, labda watu hawa
Nashukuru wanangu hawana unyanyapaa. Tuko pamoja.
lakini pale mtaani
Mtaani kusema kweli mimi sijatoka nje, nimo ndani tu. Lakini watu wanakuja wananiuliza hali, hawakai, wanasimama na kuondoka.
bado wanaogopa ogopa.
Bado wananiogopa.
Allahu Akbar. Vipi jamii kutoka?
Jamii na shauri, hii ni mitihani ya Mungu. Kwa hiyo ni maradhi kama maradhi ya kawaida, wasiliogope wala tusiogopane, tuishi vizuri kama zamani. Kwa hiyo wasitunyanyapae,
Lakini watu wengi unaona sasa hivi hawana barakoa, hawana.
hawana wasiwasi au
Wewe unahisi vipi ile adha uliyoiona haya maradhi? Na sasa hivi watu unapoona watu hawavai barakoa, watu wako kwenye msongo, watu hata hawajali.
wavae, wanashikana pamoja.
Wewe unashauri vipi?
Na washauri wavae kama tulivyokuwa mwanzo, tuendelee vile vile, kwa sababu maradhi bado yapo.
Yapo.
Yapo na hayajaondoka. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atuondolee mitihani hii.
Mimi nakushukuru sana.
Kutokana na haya maradhi yaliyoingia, Na unajua kuna jamii hazipokei vizuri, lakini kama NGOs tunazishukuru kwa kutuona sisi ambao waathirika hili janga, kwa kusaidia ambacho kilichopatikana kilichopo. Nashukuru jamii isiwatenge ambao watu wale walioathirika wakafikiria kwamba labda haya maradhi ni ya kudumu.
Kwa hiyo watu, ina maana watu wanatengwa, wananyanyapaliwa hao.
Watu wanatengwa, wananyanyapaliwa.
Lakini hapa tuko Mwanakwerekwe, watu wengi wameacha kuvaa barakoa, kama wanaamini haya maradhi labda hayapo. Unaishauri vipi?
Ndo anaamini kwamba maradhi hayapo. Mimi nashauri kwamba waendelee kuvaa barakoa, wajikinge wao wenyewe, wakinge na wengine, wakinge na watu wengine.
Manake ni mtihani sasa hivi.
Mkubwa, mtihani mkubwa.
Lakini wewe mwenyewe kama mlengwa umeona hali ilivyo.
Hali nimeiona ilivyo
Na umekaa wapi siku ngapi?
ndani.
Na
Unakaribia mwezi sasa hivi, mwezi mzima.
kwa hiyo msaada huu unaohisije wewe?
Umetusaidia sana kwa kipindi cha mwezi, watu ambao mtu yuko ndani, na siku hizi unajua tena matumizi kwa uko peke yako, matumizi yanakuwa makubwa.
Na huu msaada umeratibiwa pamoja na ZOP na Milele. Ile shirika la Milele na ZOP unawaambiaje mataifa nini mashirika mengine?
Ndio mimi nawaambia waendelee kuwasaidia watu ambao walikuwa wameathirika na haya maradhi, na mataifa mengine wawasaidie, watusaidie vile vile.
Umejifunza nini baada ya kupata maradhi haya?
Naam,
Umejifunza nini baada ya kupata haya maradhi?
tumejifunza mambo mengi tu. Mambo mengi tu tumejifunza, mambo mengi sana.
Kama
Ndo kama hayo, kwa sababu utakuta kama vile wale watu wako karibu pia wanakutenga,
Wow.
unifahamu eh? Hakuna mtu hata hodi manake husikii.
Lakini kama mtoto wako uliomzaa. Sawa. Sawa.
inshallah tukupe pole sana inshallah.
Kwa hiyo okay sasa.
Nashukuru.
Hii imenisaidia sana kwa sababu kwanza sijakaa wiki 2, nilikaa zaidi ya wiki 2. Kwa sababu hiyo positive nimepata zaidi ya mara 2.
Positive zaidi ya mara mbili.
Kwa hiyo nimekaa muda mwingi na nimeyumba kwa kifamilia sana. Nimeyumba sana kwa sababu nilipotoka zaidi nilikuwa nilijikuta ni mwenye madeni mingi sana. Kwa hiyo nimefanikiwa nilipotoka nikafanya mambo yangu, lakini nimeyumba. Kwa hiyo hapa yani nimepata hope kubwa sana na nashukuru sana Outreach Program. Outreach Program sikuitambua kiasi hichi. Nilikuwa naichukulia kama ni programu ambayo ipo tu kama ni functionless yani. Lakini baada ya kupewa information kuhusiana na Zanzibar Outreach Program, sasa hivi nimekuwa naifahamu vizuri sana. Naifahamu vizuri na naamini nafanya kazi vizuri na nataka mashirika mengine ya kiafya yazidi kuongezeka ili kuweza kusaidia watu ambao wako hali ngumu zaidi ya mimi, kwa sababu mimi naamini kuna watu wako zaidi yangu mimi.